Jana ameita wazee ati hao elders, kila mtu amepatiwa 3,000 jana. Wamedanganywa, mtapata smartphone na nini na nini, vile alidanganya machifu watapewa tablet. Machifu wa gari wanangoja. Sasa ameita wazee, sema kila mzee atapata smartphone. Sasa kila mzee amepewa 3000. So asubuhi wazee wamenitafuta wakaniuliza, hata tukipewa 3,000 tutaenda kupindua nani? Na sisi wenyewe hatutaki yeye. Ile wazee waliitwa kule, wanasema SHA haifanyi kazi, masomo imeharibika, mtoto yangu ya university ako nyumbani, mimi ananipatia 3,000 ati nikamtetee, na mimi mwenyewe simuta. Sasa so nikauliza hao, mkiwa huko mlikuwa mnaongea namna gani? Wanasema alikuwa akiwa pale mbele tunanong'onezana hapa, tutafanya ki-Ol Kalou. Ile wazee jana huko chini wanasema tutafanya kill. Na hii mambo ya Ol Kalou ni mzuri because imeenda mpaka magharibi, mpaka Nyanza, kila mtu anasema kwetu ni Ol Kalou. So hiyo wazee wote umeona jana Ruto, hiyo pesa umepoteza kama vile ulipoteza Ol Kalou. Maneno imeamrika, imekwisha. Na once Kenyans have decided, hakuna kitu naweza fanya. So hiyo wazee wamerudi hapa wanacheka, anasema sasa hii mtu mpaka Nairobi all the way 3,000 peke yake, 3000, na tulikuwa tumeambiwa na bearanga 10. Sasa nikaambia hii mtu ameishiwa. Unajua sasa kila mtu nakula yeye, kila mtu amejua hataki ng'ombe ikufe na mazi. Hata watu walikuwa wamuitishi pesa wanamuitisha. Wale watu wa Western Kenya wanasema vile ulitoa pesa Kalou, hata sisi tupatie. Hao Wajaluo wamerefuka, wanasema hata sisi utufanyie kama Ol Kalou. Sasa Kenya nzima, Kenya yote inakula hii mtu. Sasa ndio amepunguza from 10,000 alikuwa anapea walimu, alipea Wakorino 10,000, akakuja nane, ako tano, sasa amefika tatu. Na mimi hii Kasongo vile mimi namuona, tukifika kumfukuza hatakuwa na kitu. Afilisike asifilisike, anyolewe asinyolewe, aangaishwe asiangaishwe, sababu si mtu mzuri. Sasa watu wote wanakula yeye na anaendelea kukwama, anaendelea kukwama. Sasa anadanganya hiyo wazee, wameongelesha huko wazee, niliuliza na watu kutoka other areas isipokuwa hapa kwetu, kwa sababu hapa mlima najua imekwenda. Wakaniambia watu ya magharibi wazee waliwaambia huko hatakikani, watu ya Nyanza wanamwambia hatakikani, mpaka Rift Valley wale ya Kipsigis wanasema hii mtu ni bure, hakuna kazi amefanya. Wale ya North Eastern wanampiga. Mambo ya hii mtu imefika mwisho. Sasa ni ile teke za mwisho, ile the last kicks of a dying horse. Hiyo ndio sasa anafanya. Sasa sisi tuseme namna hii,